Makofi mengi mengi na vigelegele. Amekuwa Ebeneza. Karibuni nyote katika ibada hii ya siku ya leo, siku maalum kabisa ya kuagana na mwaka 2023 na kukaribisha mwaka 2024. Neno kuu ambalo tumepewa kutafakari hata sasa, Bwana ametusaidia. Tuanze ibada hii kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tusikilize zaburi ya usiku huu mtakatifu wa mkesha.
Zaburi ya 68 mstari ule wa 28 hata ule wa 35. Ee Mungu, uziamuru nguvu zako. Ee Mungu, uwe hodari uliyetufanyia makuu. Mkemee mnyama wa manyasini, kundi la mafahali na ndama za watu, hata wanyenyekee na kuleta vipande mapema. Uwatawanye watu wapendao vita. Enyi falme za dunia, mwimbieni Mungu, msifuni Bwana kwa nyimbo. Enzi yake i juu ya Israeli, na nguvu zake zi mawinguni. Mungu ni mwenye kutisha kutoka patakatifu pake, ndiye Mungu wa Israeli. Yeye huwapa watu wake nguvu na uwezo, na ahimidiwe Mungu. Tuketi.
Sifa na utukufu ni vyako Baba uliye juu, jinsi ulivyotusaidia kazi yako Baba Mungu. Sifa na utukufu ni vyako Baba uliye juu, jinsi ulivyotusaidia kazi yako Baba Mungu.
Tumeuona mkono wako Baba kwetu sisi.
Jinsi zilivyo fadhili zako Bwana. Wewe ndiye uliyetukuka. Baba, pokea sifa.
Mkombozi na mfariji wetu, tunapokusanyika kuabudu katika roho na kweli, twakuomba kwa unyenyekevu tufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Ni mwingi wa fadhili, kama mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadiri ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kama vile baba wahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana awahurumiavyo wamchao. Amen. Washirika tusimame.
Kwa kushangilia msamaha wa dhambi, tutaimba antifoni na zaburi inayopatikana ukurasa ule wa 281 kwa vitabu vidogo na 378. 281 kwa 378. Bwana, nafsi yangu itajisifu. Mcheni Bwana, enyi watakatifu wake. Nitayainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyefanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe. Asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli wa mabawa yake. Jua halitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote. Atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo. Tangu sasa na hata milele.
Wote wanaingia Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Bwana akae nanyi. Tuungane na Wakristo wote ulimwenguni tukiri ile imani ya mitume inayopatikana ukurasa wa 257. Imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Yesu asifiwe. Unaweza ukasimama pamoja nasi tumsifu Mungu. Haleluya. Alafu akina mama piga na kigelegele kwa Yesu. Haleluya. Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa.
Ni sasa ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Siku ya furaha ni leo, wakati wa ushindi ni sasa.
Ni leo, ni sasa
Asifiwe. Haleluya. Hata sasa Bwana ametusaidia. Hebu mpigie Bwana makofi mengi mengi kabisa. Leo ni siku ya 365. Mungu ametutunza, ametulisha, ametuvika, ametutia moyo tulipokutana na magumu. Wema wake umesimama pamoja nasi. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye amekuwa mwema sana. Ibada hii inarushwa moja kwa moja na wenzetu wa redio ya Inland FM. Kwa hiyo popote mnapotusikiliza, mlioko Shinyanga, mlioko Geita na visiwani na katika jiji la Mwanza, tuwakaribishe sana. Ibada hii imejaa utukufu wa Mungu, itaambatana na kumsikiliza neno la Mungu pamoja na kumpa Mungu utukufu kwa shukrani, lakini itaambatana na maombi na mipango ya mwaka 2024. Kwa hivyo ninyi ambao mnafuatana nasi kwa njia ya redio na kwa mitandao mingine, basi hapo ulipoandaa mipango yako na malengo yako, utafika kipindi tutamweleza Bwana mambo yetu ambayo tungetamani 2024 yeye atembee pamoja nasi. Nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa habari atuambie machache tu kuhusu mtandao wa kijamii na namna ambavyo tungepaswa kufanya. Karibu mwenyekiti.
Asifiwe sana. Ilikuwa tuwe live kwenye mtandao wetu wa YouTube. Mtandao wetu wa YouTube ni KKKT DMZV Imani Cathedral. Bahati mbaya hatujaweza kuunganishwa live. Tulirequest tangu jana, kwa hiyo muda wote tunaweza tukaunganishwa na tutaruka live. Lakini all in all, kuanzia saa 6 kamili usiku leo au baada ya saa 6 kamili kwa maana ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 24, haya yaliyofanyika yote yatakuwa kwenye mtandao wetu wa YouTube. Narudia tena, KKKT DMZV Imani Cathedral. Tunaomba muangalie, karibuni msubscribe.
Tuweze kufuatilia ibada hii na maombi yatakayofanyika leo katika nchi yetu ya Tanzania na wengine ambao wako nje ya nchi. Bwana asifiwe sana. Ya tangazo lingine la pili ni ratiba za ibada za kesho. Taratibu ni ule ule, ibada tatu. Ya kwanza saa 12 kasoro na itaishia saa 1 kasoro, na ya pili itaanza saa 1 mpaka saa 3, na ya tatu itaanza saa 4 mpaka saa 6.
Wetu twakuabudu, yale uyatendayo ni makuu mno. Fadhili zako za milele haulinganishwi na chochote. Wewe uliye mwanzo tena mwisho. Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuabudu, yale uyatendayo ni makuu mno. Fadhili zako za milele haulinganishwi na chochote. Wewe uliye mwanzo tena mwisho. Mungu wetu tumwambie, Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuabudu, yale
Yale uyatendayo
makubwa mno. Fadhili zako Bwana
fadhili zako za milele haufananishwi na chochote.
haufananishwi na chochote. Wewe uliye Shangaza. Unastahili wewe Yesu. Unastahili kuabudiwa Yesu. Tunakupenda Yesu. Ninakupenda Yesu. Ee Bwana, isingekuwa Yesu peke yako Bwana, tunakupenda Bwana. Isingekuwa wewe Yesu, haikuwa rahisi Bwana wa Bwana, tunakuabudu. Isingekuwa Bwana wa Bwana, umetuvusha Bwana mambo mengi Bwana. Isingekuwa Bwana wangu, tunakupenda Yesu, tunakupenda Bwana. Isingekuwa mfalme wa falme, ni mambo mengi tumepita Bwana wa Bwana. Isingekuwa wewe Yesu, tunashukuru Bwana, tunashukuru Yesu, tunashukuru Yesu, tunasema asante Bwana peke yako Bwana. Isingekuwa Yesu, tunakupenda Bwana. Isingekuwa wewe Yesu, hakuna kama wewe Bwana, peke yako. Tunashukuru Yesu, Yesu peke yako Bwana. Tunasema asante Yesu, Yesu, Yesu. Isingekuwa Yesu, isingekuwa Yesu, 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 Yesu. Isingekuwa wewe Yesu, peke yako Yesu, tunakuabudu Yesu. Isingekuwa Yesu, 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 tunakiri Bwana, isingekuwa Yesu wa uzima, leo tunarudi kwa shukrani Bwana. Isingekuwa Yesu, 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 isingekuwa Yesu, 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 isingekuwa Yesu, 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 peke yako Bwana, isingekuwa Yesu peke yako Bwana.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 7 mstari ule wa 8 tutasoma mpaka ule mstari wa 17. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 7 mstari ule wa 8 na tutasoma mpaka ule wa 17. Maandiko matakatifu yanasema, wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwana kondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli, walakini Bwana akawapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti. Siku ile akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa wakawafuatilia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika chini ya Bethkari.
Ndipo Samueli akatwaa jiwe na kulisimamisha kati ya Mispa na Sheni, akaliita jina lake Ebenezeri, akisema, hata sasa Bwana ametusaidia. Hivyo Wafilisti wakashindwa wasiingie tena ndani ya mipaka ya Israeli. Na mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Wafilisti siku zote za Samueli. Nayo miji ile Wafilisti waliokuwa wameipokonya Waisraeli ilirudishwa tena kwa Israeli, tokea Ekroni mpaka Wakathi, na Waisraeli wakaukomboa mpaka wake mikononi mwa Wafilisti. Tena kulikuwa na amani kati ya Israeli na Waamori. Nayo huyo Samueli akawaamuru Israeli siku zote za maisha yake, naye huenda mwaka kwa mwaka kuzunguka mpaka Betheli na Gilgali na Mispa, akawaamuru Israeli mahali hapo pote. Na kurudi kwake kulikuwa mpaka Rama, maana ndipo ilipokuwa nyumba yake, nako ndiko alikoamuru Israeli, na huko akamjengea Bwana madhabahu. Tuombe. Mungu uliye hai, asante kwa neema yako. Wewe ni mwema, wewe ni baba yetu, tunakushukuru mno. Asante kwamba majuma yote 53, hili likiwa la mwisho, umekuwa mwema sana. Umesema nasi na sasa unataka kusema nasi tunapoagana na juma hili la mwisho na tuingie kwenye juma lingine la mwaka mwingine wa 24. Sema nasi Bwana, madam tunasikia. Amen. Kiukweli Mungu ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasema mambo machache tu katika ujumbe huu ambao nimeusoma. Habari hii ni ndefu, nimechagua mambo machache tu, pengine ni matatu, ili atuingize zaidi katika kutafakari wema wa Mungu ambao Mungu ameutenda kwenye maisha yetu. Katika ujumbe huu niliousoma, jambo la kwanza ambalo usiku huu mimi na wewe pengine ni muhimu tungetafakari ni umuhimu wa utoaji wa sadaka na maombi katika majaribu. Mungu hutengeneza njia ya kutokea. Tukiwa na maombi na shukrani na sadaka, Mungu hutengeneza njia ya kutokea na kutufanya tuweze kuondoka kwenye changamoto. Jambo la pili, umuhimu wa kumsimamisha Mungu katikati ya vita na kuweka mipaka kati yako na vita vile vinavyojirudia mara kwa mara, kusema kwamba yani Mungu, wewe ndiye Mungu katika hili, naomba wewe usimame pamoja nami, na mimi ninaweka mpaka kati ya haya yanayonisumbua, yanayojirudia mara kwa mara. Naomba wewe Mungu usimame. Na usiku huu sote kwa pamoja tutasema, Bwana, tunaweka mipaka, tunaweka alama kwamba Mungu umetuvusha yaliyokuwa yanatufuatilia 2023, tunaweka mpaka. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu katika ujumbe huu ambao nimeusoma ni Mungu akiwa upande wetu, vyote vilivyoporwa vinarejeshwa. Mungu akiwa upande wetu, akiwa upande wako, akiwa upande wangu, akiwa upande wa familia yako, wa watoto wako, kazini kwako, maeneo yote, vile vilivyoporwa Bwana atavirejesha. Bwana asifiwe sana. Habari niliyoisoma inaeleza wazi kuhusu Namna ambavyo wana wa Israeli wamekuwa na vita vya mara kwa mara na Wafilisti, haviishi, na baadhi ya miji yao ilishaporwa, ilishanyang'anywa. Na sasa wana wa Israeli kupitia kiongozi wao Samueli wakachagua njia moja ya kumuita Mungu asimame pamoja nao. Lakini si kumuita Mungu tu. Samueli akiwa katika kumulilia Mungu, Mungu akasema naye atoe sadaka ya kuteketezwa, sadaka ya upatanisho. Maana yake kama kulikuwa na mashitaka yanawafuatilia, kwa sadaka hiyo ya upatanisho mashitaka yaondoke na Mungu awe upande wao. Ndicho alichokifanya Samueli. Akatoa mwanakondoo mchanga akamfanya kuwa sadaka ya kuteketezwa, maana yake ya upatanisho. Na mara baada ya kuachilia hiyo sadaka, mbingu zikawa upande wa Israeli na Mungu akaanza kupigana upande wao, Wafilisti wote chali. Ikawa mwisho. Wafilisti wakapigwa na miji wakaikimbia. Israeli kukawa na amani, Israeli kukawa na furaha. Nini kimesababisha? Maombi ya imani kwa Mungu yaliyoambatana na sadaka ya upatanisho, sadaka ile ya kuteketezwa, yalimfanya Mungu asimame upande wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi na wewe, sadaka ya kuteketezwa ni ipi leo? Ni ipi leo? Maandiko matakatifu katika Injili ya Yohana sura ya 3 ule mstari wa 14 pengine na wa 15, Biblia inaeleza wazi kama vile Musa alivyomuinua nyoka kule jangwani, ndivyo mwana wa Adamu ameinuliwa kwetu, na ya kwamba kila anayemtazama huyo ataokoka. Yuko Yesu mwana wa Mungu ambaye ameinuliwa kwetu, kwamba mimi nikimtazama kama sadaka ya Mungu ya upatanisho. Nataka nikwambie habari njema usiku wa leo, Mungu atakuwa upande wako. Mungu atakuwa upande wako. Mungu atakuwa upande wako. Haijalishi uko wapi, haijalishi unasikiliza habari hii kwa njia ya redio, ukamtazama Yesu kama sadaka ya Mungu na ukaingia na maombi na kumshukuru Mungu, nataka nikwambie haubaki kama ulivyo. Haubaki kama ulivyo. Kwa nini? Mungu analitazama neno lake na yeye atalitimiza. Sambamba na msisitizo wa maombi ya Samueli, yeye anaona vyema kuendelea kusimama na Mungu na kusogea na sadaka hiyo ya upatanisho ili Mungu awe upande wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haishi hivyo tu. Mungu anapokuwa upande wa Samueli pamoja na Israeli, na Mungu amesimama katikati yao, amewapiga Wafilisti na wao wamekimbia. Samueli alihitaji kufanya kazi nyingine ya pili, ni kusimamisha jiwe na kuliweka, kwamba huku ni Wafilisti, huku ni Israeli. Maana yake akamsimamisha Mungu kwamba Bwana, huu ndio mpaka Wewe usimame upande wetu na hawa wasirudi tena. Na anaposimamisha anasema akaliweke hilo jiwe na kuliita Ebenezeri. Hata sasa Bwana umetusaidia. Haishi kutosha tu kusikia kwamba Mungu amenisaidia, na mimi ninaamini kabisa Mungu amekusaidia mwaka huu, amenisaidia na mimi. Mambo mengi amefanya kwako, ametutunza tangu Januari, leo ni Disemba tarehe 31. Amekulisha, amekuvika, amekuwezesha hata. Hebu jitazame ulivyo kwanza. Naomba ujitazame, halafu hebu jishangae. Hebu mshangae Mungu. Hebu mshangae Mungu. Umeenda kazini, umerudi. Hebu mshangae Mungu hata kwa jinsi ambavyo amekuwa upande wako, akikufariji, akikutia moyo, akikuwezesha kwenda na kurudi, hata kama haukupata kidogo, bado na kesho yake ulienda. Ni neema ya Mungu. Amekusaidia, amenisaidia mimi, amekupa neema na heshima ya kuendelea kufahamu ya kwamba kuna Mungu yuko aliyeniumba. Ukitazama hayo, wana wa Mungu, nataka nikwambie utakuwa na mengi ya kumwambia Bwana asante kuliko machache ambayo utasema haya hayajafanyika. Mengi yamekusaidia. Sasa haitoshi tu kusema Bwana amenisaidia. Kinachoongezeka kingine cha ziada ni kusimamisha jiwe, ni kumsimamisha Mungu kwamba Bwana umenisaidia 2023, nataka 2024 uwe upande wangu, uwe Mungu wangu, uwe nguvu zangu, uwe msaada wangu, usimame upande wangu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haitoshi tu kusema ya kwamba tunavuka 2023, bado tunahitaji kusema ya kwamba Bwana tunakuhitaji wewe na nguvu zako. 2024 tutembee pamoja na wewe. Kitabu kile cha Kutoka sura ya 33 ule mstari wa 9 mpaka ule wa 18 ni habari ya Musa. Musa amemuomba Mungu na akapata neema na kibali. Akaambiwa sasa, Musa, naomba muendelee na safari. Musa aling'ang'ana na kusema hapana, hapana, haitoshi tu sisi kwenda sisi peke yetu, tunataka uende na sisi, tunataka uende na sisi. Pamoja na kwamba tumepata neema, tumepata na kibali, haitatosha kwenda peke yetu. Tunahitaji utembee pamoja na sisi, uende pamoja na sisi. Siku ya leo tunapokuwa tunamwadhimisha Bwana, tunamshukuru kwa sababu ametusaidia, amekuwa upande wetu, ametulinda kwa siku 365. Tunamhitaji tena atembee pamoja na sisi, pamoja na kwamba tumepata neema, pamoja na kwamba tumepata neema, tunahitaji aendelee kuwa upande wetu. Nataka nikwambie wapendwa, ni rahisi kusema ya kwamba Mungu amenivusha, halafu kaona ndo ukarizika, ndo ukarizika. Hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, eneo kwa eneo, kila jambo yeye awe upande wetu. Siku ya leo utaweka mpaka na kumsimamisha Bwana aendelee kuwa pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Jambo la tatu la muhimu, haitoshi tu kusema kwamba nimesaidiwa, Mungu amesikia maombi yangu, amenivusha, Amekuwa Ebeneza. Haitoshi tu kusema kwamba ninamweka Mungu yeye awe upande wangu, asimame upande wangu, atembee pamoja nami. Hapana, ndiyo ni sahihi, lakini tunahitaji kudai vilivyoporwa, vile ambavyo vilikuwa ni haki yetu 2023 na hatukuvipata, na adui alitumia mazingira ya kuvipokonya, pengine hatukuvijua, pengine hatukufahamu. Usiku wa leo tunadai vile vilivyopokonywa, tuvuke navyo 2024 tuvione, 2024 tuvione. Ndivyo ambavyo wana wa Israeli walifanya, pamoja na kwamba Mungu aliwasaidia, akawavusha, akawapigania, Wafilisti wakapigwa, walikuwa na haki ya kupora vile walivyopokonywa, vile walivyovipora. Swali la kujiuliza kwangu, ninapotafakari wema huu wa Mungu ambao Mungu ameufanya kwenye maisha yangu, na amenitendea mengi, amenisaidia sio kidogo, amekuwa upande wangu, nilikuwa kidogo, sasa nikiona, ninaona nina hatua, ninaona kuna hatua, lakini hata kama sijapiga hatua bado nimeendelea kusimama. Moyo wangu unayapokea hayo. Ninaweza kusema Ebeneza, ninaweza kusema hata sasa Bwana umenisaidia. Ninaweza kumshukuru Mungu, au ninaweza kuona ni kawaida tu, pengine ni uzoefu wangu, pengine ni kampani na jamaa nilio nao. Nina watu ambao wanaweza akasema pamoja na mimi. Nikitazama ninaona, ninauona ni msaada wa Mungu. Kwa ninyi ambao ni wanafunzi, umefanya vizuri kwenye masomo, unaona msaada wa Mungu. Ninapovaa hata kanguo haka ninapendeza. Unajua kuna kuvaa nguo halafu kawa ni kama imetundikwa, si ndio hivyo? Lakini ukijitazama unaona nguo imevaliwa na mtu. Nikiweka hata wigi naona liko kwa mtu. Bwana asifiwe akina mama. Haleluya, haleluya. Ninaona hayo yote, ninaona hata huruma na namna ambavyo Mungu amehusika kunihurumia. Kuna ajali mbaya ilikusudiwa juu yangu na hata sikujua nilivyovuka, sikujua. Nimetembea na marafiki zangu, wengine hata wameacha imani, mimi bado ninasema Yesu ni Mwokozi. Wengine hawako hai tena, ni marafiki nilisoma nao, ni ndugu zangu, hawapo tena. Mimi ni nani? Usiku huu moyo wangu uguswe kusema, Bwana wewe ni Ebeneza, hata sasa wewe umenisaidia. Moyo wangu uguswe hivyo, moyo wako useme wewe Mungu umekuwa Ebeneza. Bwana asifiwe sana. Lakini ninaona kuna vitu vilivyoporwa. Hali hii niliyo nayo ninaona ndio hali ya kwangu, maisha ninayoishi ndio ya kwangu. Hivi kweli haya maisha ni ya kwangu, au unaishi maisha ya wengine na ya kwangu yako ng'ambo ile? Zoesha moyo wako kumshukuru Mungu, usiyatazame mambo yalivyo. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Mshukuru tu Mungu, mshukuru tu Mungu, mshukuru tu Mungu. Zoesha moyo wako kumwambia Mungu asante. Hata unapokuja kwenye maombi, mara nyingine usihangaike sana. Tumia muda wako kumshukuru Mungu. Tumia muda wako kumshukuru Mungu.
Na sasa hivi tunahitaji tumwambie Mungu asante. Ukifuatilia habari nyingi za mafundisho ya Yesu, ukisoma hata Injili ya Yohana sura ya 11 mstari ule wa 39 na kuendelea, Yesu alipoenda kwa Lazaro hakuanza na kuomba, alianza na kusema, Baba, nakushukuru kwa sababu ninafahamu kwamba unanisikia. Unanisikia. Shukrani hubadilisha hata yaliyo mafu na kufanyika hai. Kadri unavyozoeza moyo wako kumwambia Mungu asante, ataitazama imani yako. Na usiku huu tunahitaji tumwambie Mungu asante. Tunahitaji tumshukuru Mungu. Nataka utazame tu, utazame kwa ndani, uone baraka za Mungu na umwambie Mungu asante. Tusimame. Tafakari huruma ya Mungu. Tafakari wema wa Mungu. Inawezekana moyo wangu unaona tu ni magumu, unaona ni kushindwa tu, sipati furaha. Usiku wa leo, lazimisha kinywa chako kumwambia Mungu asante. Yatazame mazingira yako mwenyewe, au tazame na uaminifu wa Mungu. Praise, mtakuwa mnatuongoza wimbo wa kuabudu. Kwa maana fadhili zako. Upate nafasi tu ya kumshukuru Mungu. Upate nafasi tu ya kumshukuru Mungu. Nataka usiyatazame yale ambayo hayajafanyika. Nataka utazame tu yale mengi ambayo Mungu ameyafanya. Hata yale ambayo hayajafanyika. Mwambie tu ninakushukuru kwa sababu si kwamba hufahamu kwamba ninahitaji jambo hili. Unafahamu kwamba ninahitaji jambo hili. Karibuni praise. Kwa dakika chache tumpe Mungu shukrani. Milele amina.
Amen. Milele na milele
Milele na milele. Amina.
zako e Bwana, nasema asante kwa maana milele na milele peke yako Yesu, milele na milele.
Samueli, Yesu alishatolewa kwa ajili yetu. Kazi yetu sisi ni kuonyesha imani kwake kwa kutoa shukrani. Shukrani yako hii ni ya muhimu sana kumwambia Mungu asante. Ni shukrani ya imani. Mama mmoja ambaye alimshukuru Mungu mwaka kwa mwaka, na siku moja mchungaji wake akasema maneno, Bwana akujalie tena uzao kwa mwanamke huyu. Huyu Elikana alikuwa anaenda kila mwaka kumshukuru Mungu. Iko nguvu kwenye kumshukuru Mungu. Iko baraka kwenye kumshukuru Mungu.
Na hasa sadaka ya shukrani ya moyo wa imani wa kumpenda Mungu ina matokeo makubwa. Amen. Wazee wa kanisa, wekeni vyombo, mweke sehemu tatu.
Ila
Kwa taarifa za kazi zilizofanyika kwa mwaka huu 2023.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi Mashariki Ziwa Victoria, Usharika wa Imani Kanisa Kuu. Taarifa ya kazi na matukio Januari hadi Disemba mwaka huu wa 2023. Utangulizi. Wapendwa washirika, awali ya yote ninamshukuru Mungu sana ambaye ametutunza na kutulinda katika kipindi cha mwaka wa 2023. Pia ametupa heshima ya kumtumikia kila mmoja kwa nafasi yake. Ninamshukuru Baba Askofu ambaye ndiye kiongozi wa Kanisa Kuu kwa kutupa ushirikiano. Ninamshukuru msaidizi wa askofu Dean ambaye ni mlezi na mshauri wa karibu wa Kanisa Kuu kwa jinsi ambavyo amekuwa karibu nasi. Ninawashukuru wajumbe wa management ya usharika, Na watumishi wote kwa kunipa ushirikiano katika kutimiza majukumu yangu. Ninawashukuru wajumbe wa halmashauri kuu ya usharika, viongozi wa kamati, idara na halmashauri mbalimbali za usharika kwa kujitoa kuhudhuria vikao vyao na kusimamia mapatano yote yaliyoidhinishwa na mkutano mkuu wa usharika. Ninawashukuru wazee wa kanisa kwa kujitoa kumtumikia Mungu, kutunza uchaji wa ibada na majukumu mengine. Ninawashukuru pia viongozi wote wa jumuiya kwa kujitoa bila kuchoka kuhamasisha Wakristo kumtumikia Mungu, kuhudhuria jumuiya na ibada za siku ya Bwana. Ninawashukuru wajumbe wa kamati maalum ya ujenzi wa shule ambao wameendelea na kazi ya ujenzi wa shule, ambapo mwaka huu tulikuwa na changizo la ujenzi wa shule, ambapo kuna kazi nyingi zimefanyika ikiwa ni pamoja na kuratibu maandalizi ya changizo na kukusanya pesa zilizoahidiwa, kuweka mfumo wa maji safi na maji taka majengo ya shule, kuweka mfumo wa umeme, kumwaga jamvi majengo yote, kupiga ripu au plasta ndani na nje ya majengo yote, kumalizia blundering kwenye korido zote, kujenga msingi wa uzio wa shule, kuvuta umeme wa 3 phase na kujaza kifusi eneo la parade. Mungu awabariki sana kwa moyo wenu wa kujitoa kumtumikia Bwana bila kuchoka. Ninawashukuru viongozi wa kwaya na waimbaji wote kwa moyo wa kujitoa kumwimbia Mungu katika majuma yote 53, na Mungu awabariki sana. Wapendwa wa Kristo, ninawashukuru sana kwa moyo wenu wa kujitoa kumtumikia Mungu mkitumia muda, vipawa na mali na hali ambayo imepelekea kuchochea maendeleo ya usharika na dayosisi yetu kwa ujumla. Hongereni sana kwa kuwezesha kazi ya Mungu kuendelea mbele. Naye Mungu awabariki sana. Wapendwa washirika, mwaka huu umekuwa na shughuli nyingi hasa za maendeleo ya kidayosisi na kiusharika, ambapo asilimia kubwa tumeweza kutekeleza. Baadhi ya kazi zingine hazikutekelezwa kwa kiwango tulichokuwa tumekusudia kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu. Hata hivyo, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametuwezesha kufanya yale tuliyoyafanya. Zifuatazo sasa ni kazi mbalimbali zilizofanyika katika usharika wetu kupitia management, halmashauri, idara na kamati kupitia ofisi ya chaplain kwa mwaka wa 2023. 1. Management. Management imetekeleza wajibu wake kwa kusimamia kazi za kila siku kama vile: 1. Kusimamia utekelezaji wa mipango ya halmashauri mbalimbali, idara na kamati za usharika kama ilivyokuwa imepangwa na halmashauri kuu na kupitishwa na mkutano mkuu wa usharika. B. Kuratibu na kusimamia vikao vyote vya kikatiba katika usharika. C. Kuratibu ibada zote za siku ya Bwana na ibada zingine. D. Kuongoza watumishi wa usharika kwa kuwatia moyo ili waweze kutimiza wajibu wao. E. Kuwezesha mtaa wa Neema ya Tosha kuwa usharika wa mazoezi. F. Kuandaa mpango mkakati wa usharika wa miaka 6 kwa kushirikiana na halmashauri ya mipango na uwekezaji, ambapo tayari halmashauri kuu imekwisha kuupitisha. G. Kuratibisha na kusimamia mradi wa mazingira wa CCAP kwa kushirikiana na ofisi kuu ya Dayosisi Mashariki Ziwa Victoria pamoja na marafiki zetu kutoka Ujerumani, usharika unaoitwa Heltenberg. H. Kufundisha mafundisho ya ndoa, ambapo ndoa zilizofungwa na kubarikiwa mwaka huu ni ndoa 23. Wakristo waliotiwa moyo kwa kufundishwa na kurudi kundini ni 25. Watu wazima waliofundishwa na kubatizwa ni 13, ambapo watoto wadogo waliobatizwa ni 102. Vijana waliopata kipaimara mwaka huu ni vijana 67. Wakristo wazee na wagonjwa waliofikiwa na kupewa huduma ya chakula cha Bwana majumbani ni 9. Wakristo waliohama usharika wetu kwa kutoa taarifa ni Wakristo 25. Wakristo waliohamia usharika wetu kwa kutoka sharika zingine kwa kutoa taarifa ni 80. Pia Wakristo waliopokelewa kutoka madhehebu mengine ni Wakristo 20, ambapo pia Wakristo walioshiriki meza ya Bwana kwa mwaka ni Wakristo 476 kwa wastani wa kila mwezi. Wapendwa washarika, kuna Wakristo wenzetu watano waliitwa na Bwana kuhamia mbinguni. Tunamshukuru Mungu kwa mema mengi tuliopokea kutoka kwao. Tusimame tuimbe wimbo namba 157 beti 1.
Imetupasa tena ni haki kila saa na kila majira kukushukuru. Sante kwa fadhili zako na upendo wako. Kanisa lako Mungu, tumekusanyika kukushukuru na kuomba kwa ajili ya wale wote ambao Mungu wametangulia. Tunakushukuru kwa kuendelea kuwatuliza familia zao na umeendelea pia kulituliza kanisa lako. Tunakushukuru pia kwa ajili ya mema yote ambayo tumeyapokea kutoka kwa wale waliotangulia mbele zako. Tunaomba Mungu tusaidie tuyaishi na yale mema yakatufae sana katika maisha yetu. Lakini pia Mungu, tunapotafakari na kuyasikia haya, lakini tunajua wewe ndio asili na mwanzo wa maisha yetu. Siku zote Mungu tuwezeshe kukumbuka kwamba hapa duniani hatuna muji udumuo, bali tunautazamia ule ujao. Kwa sababu hiyo sasa Mungu
B. Halmashauri ya mipango na uwekezaji. A. Kukamilisha ukarabati mkubwa wa ofisi ya usharika kwa kujenga choo cha ofisi ya chaplain na watumishi wa usharika. Pia kuboresha vyoo vya watu wote na vyoo viwili kwa ajili wenye mahitaji maalum. B. Kujenga msingi wa kanisa na ofisi katika kiwanja cha usharika wa mtaa wa Ilalila. C. Kupiga plasta ndani na nje, kujenga ngazi za kanisa na ofisi mtaa wa Gosheni. E. Kuweka vioo vya madirisha ya jengo la kanisa na ofisi mtaa wa Gosheni. Kulipa kodi viwanja vya usharika, kukarabati viti sehemu ya kupiga magoti na kusimamia ujenzi wa senta ya akina mama Masemele. B. Halmashauri ya uinjilisti na misioni. Halmashauri hii imeweza kufanya yafuatayo: Moja, kusimamia kwaya zote kuimba siku ya Bwana pamoja na kuwezesha kwaya ya kushiriki mashindano ya kwaya ya kidayosisi. Pia kusaidia kusimamia na kuratibu semina za wawezeshaji kutoka nje ya dayosisi na wawezeshaji wa ndani. Kuratibu maombi kupitia vikundi vya fellowship, Morning Glory na Evening Glory. Mbili, kupeleka wahubiri 10 katika timu ya askofu na wahubiri kule Geita, kijiji cha Rwamgasa. Na tatu, kusimamia toleo la kutunza watumishi usharika na dayosisi. Nne, kuhamasisha Wakristo kurudi kundini. Tano, kutoa elimu kuhusu toleo la mavuno na matoleo mengine. Sita, Kuhamasisha Wakristo toleo la kutunza watumishi dayosisi na usharika pia. 7, kuandaa kusimamia semina ya neno la Mungu mwaka huu. Tumekuwa na maombi ya siku 40 Januari hadi Februari, semina na maombi ya siku 21 June to July, na semina ya maombi ya siku 21 Novemba to December. 8, kuratibu na kusimamia Morning Glory na Fellowship. Na 9, kuhamasisha jumuiya kutunza watumishi wa usharika na kutuma walimu wa kuongoza ibada za nyumba kwa nyumba. C. Halmashauri ya fedha na ukaguzi. Halmashauri hii imesimamia mapato na matumizi kufuatia makisio yaliyopitishwa na mkutano mkuu wa usharika. Pia wametekeleza wajibu wao wa kufanya vikao na kutoa taarifa ya fedha kwenye halmashauri kuu na kusoma kanisani kila baada ya robo mwaka. D. Kamati ya elimu ya Kikristo. 1, wamesimamia ufundishaji wa dini mashuleni ambapo walimu 8 walifundisha shule ya msingi na sekondari. 2, kuratibu ibada ya shule ya Jumapili ambapo wastani wa watoto 146 wameshiriki ibada ya watoto kila Jumapili. 3, kuratibu sikukuu ya Mikaeli na watoto. 4, kuratibu mafundisho ya kipaimara na kupokea wanafunzi wapya wa kipaimara na kuandaa ubarikio wa kipaimara kushirikiana na ofisi ya chaplain ambapo vijana 67 wamebarikiwa mwaka huu wa 2023. 5, kuratibu toleo la kuweka alama ya kipaimara maalum kwa kushirikiana na wazazi waliobarikiwa mwaka 2023 ambapo wamekusanya kiasi cha shilingi 3,188,000. 6, kusimamia elimu ya Kikristo mashuleni na vyuoni. E. Kamati ya ajira na sheria za kazi. Wao pia walitekeleza wajibu wao kama mipango ya kazi iliyokuwa imepangwa mwaka huu, kama vile: 1, kuendelea kukamilisha uchapishaji wa rasimu ya kanuni za kazi za ushirika. 2, kutoa ushauri kwa management unaohusu watumishi wa ushirika. 3, kutunza shauri la mtumishi. 4, kuandaa na kusimamia mchakato wa kuajiri watumishi wa ushirika. F. Kamati ya ukaribishaji na mazingira. Wamesimamia uendeshwaji wa miradi ya nyumba ya wageni na mgahawa mwaka huu. Wameendelea kufanya kazi nzuri sana. G. Afya na udiakonia. Kusimamia dispensary. 2, kutoa udiakonia kwa wanafunzi 8 waishio katika mazingira magumu kwa kuwapatia mahitaji ya shule kwa kushirikiana na management ya ushirika. 3, kutoa mavazi, viatu kwa wasiojiweza vijijini Rwamgasa kupitia timu ya askofu na wahubiri na wilayani Ukerewe kupitia Sinema Leo. H. Kamati ya wanaume. Kamati hii ya wanaume wameweza kuandaa ibada ya siku ya wanaume, na siku hiyo walizindua mfuko wa kununua viwanja kwa ajili ya kujenga senta ya wanaume ambapo kiasi cha shilingi 1,439,800 kilipatikana siku hiyo. H. Idara ya wanawake na watoto wamefanya yafuatayo: 1, kutoa udiakonia na pongezi kwa Wakristo waliopatwa na msiba na waliopata baraka. 2, kushiriki ibada ya wanawake CCT na ibada ya kina mama diocese. 3, kuendeleza ujenzi wa ukumbi wa kujenga boma la ukumbi. 4, kusimamia malezi ya kina mama usharikani. 5, kuendeleza mradi wa Dorcas kwa kuleta mavazi katika kituo. I. Idara ya vijana. Idara hii pia wameendelea vizuri katika kutimiza wajibu wao. 1, kulea kwaya ya vijana na kuandaa siku ya vijana. Pia kwaya hii iliweza kushika nafasi ya katika mashindano ya diocese. 2, kukamilisha mradi wa matofali ambapo mradi wa tayari umeshaanza na Mheshimiwa Baba Askofu ameufungua mwaka huu. 3, kufanya udiakonia kwa wanakwaya na vijana waliopatwa na misiba. 4, kutoa huduma ya udiakonia kwa watoto wenye mahitaji maalumu katika hospitali ya rufaa ya Bugando. 5, kutoa huduma ya udiakonia kwa wafungwa katika gereza la Butimba. 6, kufanya ziara ya mapumziko katika ziwa Victoria. J.
Idara ya habari na mawasiliano, kamati hii imeendelea kutimiza majukumu yake kama iliyopangwa mwaka huu. Wamesimamia usikivu wa vyombo kanisani, kurekodi na kutunza habari za matukio mbalimbali katika ushirika wetu kama tulivyoona katika idara ibada zetu, wakirusha matangazo ya ibada katika skrini zetu. 2, kufungua mtandao wa kijamii wa YouTube kama mnavyoona leo. Mtandao huu ni KKKT DMZV Imani Cathedral, na kuandaa upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kununua kamera na vifaa mbalimbali. Wapendwa wa Kristo, ninamshukuru sana Mungu kwa ajili yenu kwa jinsi ambavyo amewezesha kufanya haya yote. Hongereni kwa moyo huo wa kujitoa kumwabudu Mungu, kutoa sadaka na michango mbalimbali. Mungu azikumbuke sadaka zenu na kazi zenu vizazi vyenu vyote. Ndugu zangu wapendwa, kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, kazi zingine hazikuweza kufanyika kufikia malengo tuliyokuwa tumejiwekea mwaka huu. Tunamwomba sana Mungu atuwezeshe kutimiza yale yaliyosalia mwaka 2023 ili tujipangia mwaka 2024. Mambo makuu yafuatayo tunategemea kuyaweka kuwa kipaumbele chetu kwa mwaka wa 2024. 1, kuongeza ari ya uchaji katika ibada zetu. 2, kuongeza ari kutoa huduma za kiroho na udiakonia. 3, kukamilisha ujenzi wa shule Buswelu, na ikimpendeza Mungu mwaka wa 2025 shule hii ianze. 4, kuimarisha miradi ya usharika, na 5, kukamilisha makisio na michango ya ofisi kuu. Ni maombi yangu kwa Mungu atujalie nguvu, afya, maarifa, ubunifu, uwezo wa kiuchumi ili tuweze kufanikisha malengo yetu na kutimiza kazi za ufalme wa hapa duniani kwa mwaka wa 2024. Mungu awabariki sana. Imeandaliwa na Mchungaji Boniface Salawa na imeletwa kwenu na mimi Emmanuel Mkumbwa, mwenyekiti wa habari na vielelezo. Nawatakia heri ya mwaka mpya wa 2024.
Karibu sana.
Ndugu zangu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchungaji, nashukuru kwa kupata nafasi hii kuweza kusema siku ya leo. Nashukuru kwa upendeleo mkubwa ambao umenipatia. Lakini mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru ndugu zangu wote washarika katika kanisa hili kwa ushirikiano mkubwa ambao ninyi mmekuwa mkiutoa kwa jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, ambapo katika kipindi chote cha mwaka huu ambao tunakwenda kuuweka pembeni takriban dakika 29 zinazokuja kama sijakosea hivi, mmekuwa na sisi kwa kiasi kikubwa sana, lakini na sisi tumekuwa na nyinyi katika kuhakikisha kwamba mkoa unakuwa salama. Niwahakikishie kwamba mkoa uko shwari, hali ya ulinzi na usalama iko tulivu. Na sasa hivi nilivyopata nafasi ya kuja hapa, ilinilazimu tu kubadilisha nguo magwanda, nikaacha kwenye gari nikawa hivi ili nipate angalau nafasi kidogo ya kuweza kuwa na nyinyi. Lakini hali ya mkoa ni tulivu kabisa. Wako askari wa kutosha katika mitaa yote kuanzia Ukerewe mpaka Kwimba, kuanzia kisiwa cha Ghana mpaka sijui wapi huko. Lakini pamoja na hayo, sisi tunalinda kama walinzi wa watu na mali zao, lakini hatulindi peke yetu.
Na mimi nimepata nafasi ya kuja hapa kumwomba Mungu atusaidie ili tuweze kulinda vizuri. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ushirikiano ambao mmelipatia jeshi la polisi. Muendelee kutupa ushirikiano wa aina hii kwa mwaka 2024. Niwatakie heri ya mwaka mpya 2024. Asante sana.
Abudu pamoja nasi tukiwa tunauaga mwaka huu na kuukaribisha mwaka mwingine tena kwa dakika chache zilizobaki. Mungu akubariki sana pamoja na timu yako, na tunaamini Mungu anatenda kazi pamoja na ninyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa washirika, baada ya kumshukuru Mungu na kupata taarifa ya jinsi ambavyo tumemtumikia Mungu kwa mwaka wa 2023, tunahitaji kwenda mbele za Bwana kwa dakika chache hizi zilizobaki. Endelea kuwapo katika ulimwengu huu. Hebu omba pamoja nami maombi haya. Sema, Ee Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Mungu umenipa neema ya kuona tena mwaka mwingine. Unayo makusudi, unalo jambo unataka ufanye pamoja na mimi, na mimi ninasogea mbele zako kuleta haja zangu, mahitaji yangu na malengo yangu ambayo moyo wangu umekusudia kwamba wewe uwe pamoja nami ukinisaidia kuyatimiza. Kwa jina la Yesu uniwezeshe, unipe nguvu, unipe maarifa, unipe ubunifu, uwezo wa kiuchumi, uwainue na watu watakaosimama nami kutimiza ndoto zangu. Kwa jina la Yesu, inua watu sahihi kwa jina la Yesu. Yale ambayo mwaka huu yaliporwa na adui na shetani, ninayapokonya kwa jina la Yesu. 2024 niyapokee, niyaone, niyaone, niyaone kwa jina la Yesu. Shetani, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana. Baraka zangu ambazo sikuziona kwa mwaka huu unaoisha, navuka nazo 2024, hizo nizione kwa jina la Yesu. Ee Mungu uliye hai, usikie kuomba kwangu, maombi yangu na mipango ya usharika Bwana uitimize, mipango ya kanisa na ya serikali wewe uifanikishe kwa jina la Yesu. Ifanye nchi yetu kuwa na amani, ili yaliyopangwa na serikali yetu yafanikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai, uachilie ustawi na usalama na amani katika nchi yetu, na haki yako Ikatawale, kukiwepo amani, kukiwepo usalama, mambo yangu yatafanikiwa kwa jina la Yesu. Hebu nenda mbele za Bwana, ukiweza kuja madhabahuni, ukiweza kupiga magoti, mweleze Bwana malengo ya kampuni yako, mweleze Bwana malengo ya kwako binafsi. Hebu nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana, mweleze Bwana mipango ya kwaya yako, ninyi mlio viongozi wa kwaya. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, haya ni malengo yangu, hii ni mipango ya kwangu, na mimi ninakuja nayo mbele zako. Ninakuamini wewe ni Mungu mkubwa, ni Mungu mwenye nguvu, nisaidie kabisa. Mwaka huu mengine hakufanyika, ninaomba Bwana utembee pamoja nami, unisaidie Bwana, unisaidie Bwana, unisaidie Bwana. Mweleze Bwana mipango yako, mwambie Bwana akusaidie eneo lipi unataka kujenga, mweleze Bwana. Unataka kuoa, mweleze Bwana. Unataka kuolewa, mweleze Bwana. Unataka kusoma, hauna ada, mweleze Bwana. Mweleze akusaidie. Mweleze Bwana kwa ajili ya ofisi yako, mahali unapofanya, kama ni kwenye kampuni yako binafsi, kama ni ofisi ya serikali, mwambie Bwana, umenipa neema kuendelea kusimama katika wadhifa huu, ninaomba uendelee kunisaidia, uwe mchungaji wangu, unilinde Bwana. Mweleze Bwana asimame upande wako, mweleze Bwana asimame upande wako, mweleze Bwana asimame upande wako, akutetee. Kama ni kwenye masomo, tuko kwenye makesha haya, usikae kimya. Mweleze Bwana, mweleze Bwana, zungumza naye kama ambavyo mtu anaongea na rafiki yake. Mweleze na wewe Bwana atembee pamoja na wewe. Mwambie Bwana akulinde, akuchunge, awe mchungaji wako, aongoze hatua zako, aongoze mawazo yako, aongoze fikira zako, akuongezee hozi, akupanulie wingi wa watu wema watakaosimama pamoja nawe. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo tunasogea mbele zako, tunasogea mbele zako usiku huu wa mkesha, tunapoagana na huu mwaka, tunayo mahitaji ya kwetu Bwana, tunayo mahitaji ya kwetu Bwana. Zungumza na Bwana hizi dakika, zungumza na Bwana hizi dakika, mweleze Bwana akusaidie, awe upande wako. Musa alimwambia Bwana, tunataka tuende na wewe, tunataka tuende na wewe, maana wewe una nguvu, wewe Mungu una baraka. Tusaidie Bwana. Mweleze Bwana akusaidie, asimame na watoto wako, asimame na familia yako, asimame na taasisi yako, asimame na usharika wetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakuja mbele zako Bwana, sharika wetu wa kanisa kuu. Hii ni mipango yetu ya mwaka huu, haya ni malengo ya kwetu Bwana. Tuna mpango mkakati wa miaka 6, tuna malengo ya mwaka wa kesho, tunayasogeza mbele zako Bwana. Tunakuomba Mungu uliye hai, katika haya tuliyoyapanga, hii mipango ya miaka 6 Bwana, tunaomba utufanikishe, tufungulie njia. Tunaombea uchumi wa washarika, tunaombea uchumi wa kila moja moja. Bwana, wafungulie njia, fanikisha hii
Tunaombea mipango ya Bwana, mipango ya usharika wetu. Yesu umesema farasi huwekwa vitani kwa ajili ya vita, lakini wewe ndio unayetoa wokovu, wewe ndio unayetoa wokovu e Bwana. Mipango tunayo Bwana, wengine wameandika malengo yao, wengine wameandika mipango mbalimbali. Yesu, ninakusihi ukafanye njia, ukafanye njia, ukafanye njia e Bwana, ukafanye njia e Bwana, hata ile mipango ambayo Mungu tuliyokuwa nayo katika mwaka 2023 lakini haikufanikiwa. Yesu, bado tunakuhitaji. Yesu, tunakuhitaji. Tunasogea tena kwako sana majira ya Bwana, tukiomba upenyo wa kwako katikati ya mwaka ujao, maana umesema na sisi.
kwa neema yako wasaidie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaomba Mungu aliye hai, yale ambayo adui aliyopokonya mwaka huu uyarejeshe Bwana, warejeshewe baraka, warejeshewe mafanikio, warejeshewe watu sahihi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba utukufu wako na kila mmoja mmoja uambatane pamoja nao kwa utukufu wa jina lako. Utukufu wako walinde, utukufu wako walinde, utukufu wako ufunike, utembee na Kila mmoja kwa utukufu wa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaachilia madhabahuni pako maombi haya Bwana. Sikia kilio cha kila mmoja, sikia mipango ya kila mmoja, watende fadhili watoto wako kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Bwana isimame na kila mmoja, neema yako Bwana isimame na kila mmoja, yafanikishe malengo yale, malengo ya usharika Bwana uyafanikishe kwa neema yako, yafanikishe neema yako uyafanikishe huu mpango mkakati wa usharika kwa neema yako Bwana, ufanikishe yote tuliyopanga mwaka huu. Tumekusudia e Bwana kukamilisha shule, tumekusudia e Bwana kukamilisha ujenzi wa mradi wa kina mama na mipango mingine ya kwaya na mambo mengine ya kila moja moja. Ninaomba uimarishe uchumi wa wafanyabiashara na wafanyakazi, bariki mipango yao, ongeza hozi kwa neema yako, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, sikia e Bwana, sikia kilio chetu, umetupa neema na heshima Baba, tunapoendelea tufanikishe kwa neema yako, kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo. Bariki wafanya biashara, bariki wafanya kazi, waongeze vyeo ambao wamekungoja kuongeza vyeo, ongeza vyeo vyao, ongeza mishahara yao, ongeza posho zao, ongeza kibali, ongeza thamani na uwezo wawe Bwana kutenda kazi kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, tunasogeza mbele zako, tunalitia jina lako Mungu aliye hai, tunalitia jina lako Mungu aliye hai, tunalitia jina lako Bwana. Wewe ni Mungu cha kila moja, sikia kilio cha kila moja. Wewe Mungu uliye Ebeneza, mweleze Bwana haja zako, mweleze Bwana akusaidie kwa jina la Yesu. Pigie Bwana makofi, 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 pigie Bwana makofi. Mwambie Bwana asante, umesikia, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana asante, umesikia, umepokea maombi yangu kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Unastahili Yesu, pokea sifa, makofi ni ya kwako, utukufu ni wa kwako, enzi ni ya kwako.
Sasa.
Mshangilie tu Bwana, wewe makofi, mpigie makofi, heshima hizi ni za kwako, utukufu ni wa kwako.
Makofi yetu, twende, twende, twende. Wakina mama vigelegele kwa Yesu. Yesu mzuri.